Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, leo ni siku nzuri sana kwa nguli huyu wa Bongo Flava Mr Diamond, baada ya kuweza kukutana na familia yake ya kule Afrika Kusini, nikimaanisha Tiffah pamoja na Nillan, bila kumsahau Zari the Boss Lady. Bwana, siku zote mtu anapokuwa mbali na familia yake huwa anamisi vitu fulani, michezo mbalimbali kama baba akiwa anacheza na watoto wake huwa anavimisi sana, na siku anapokutana na familia yake hiyo, basi kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya kwa pamoja. Diamond tunafahamu kwamba alisafiri juzi kati na kuelekea kule Afrika Kusini, lengo kuu likiwa ni kuishoot video ya nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Iyo, ambayo video hiyo pia imeshutiwa kule Afrika Kusini na pia ameshuti katika maeneo baadhi hapa nchini Tanzania. Bwana Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri kwa sasa kwenye game of Bongo Flava, na ni msanii ambaye anahesabika kwamba ni msanii namba moja kwa utajiri, lakini pia msanii namba moja kwenye kufanya vizuri, nikimaanisha kwamba ngoma zake zinafanya vizuri na vitu kama hizo. Bwana, hii ngoma ya Iyo ilivyotoka, kila mmoja alizungumza la kwake, wengi wakisema kwamba hii ngoma, lakini kwa sasa tukiangalia ni ngoma ambayo inatamba zaidi katika baadhi ya nchi nyingi sana duniani. Bwana Diamond aliweza kushare baadhi ya video mbalimbali kwenye IG yake, nikimaanisha Instagram, akiwa na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, huku Zari the Boss Lady akiwa ndo ameishika kamera na vitu kama hizo. Diamond aliweza kuposti video 4 kwenye IG yake na kuweza kumtagi Mama Dangote na kuandika hivi: waambie wajukuu zako wakae mbali, wasijaribu kabisa kushindana na mie kwenye kudansi hizi ama piano, kuishi South isiwe tabu. Princess Tiffah akamtagi, lakini pia akamtagi na Prince Nillan, akaweka hashtag ya Iyo challenge Iyo. Bwana, hii ngoma ambayo inaitwa Iyo imekuwa ni ngoma ambayo anafanya vizuri sana kwenye hizo video naziona hapo za Tiffah, Diamond pamoja na Nillan, wanaicheza ngoma hii ya Iyo, na ni kitu ambacho kila mmoja ametamani sana kuona kwamba Diamond anaishi na familia yake hii hivi hivi kama jinsi ambavyo anafanya. Wengi wanaifahamu familia mzee mzima Diamond kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakiwapenda wajukuu wa nguli huyo Bongo Flava, nikimaanisha kwamba Bi Sandra amekuwa akiwapenda sana wajukuu zake, na mara nyingi sana amekuwa akizungumza hilo swala kwamba anatamani kuona kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wanaishi pamoja ili kumpa furaha yeye kwa karibu na wajukuu zake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini tunafahamu kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady hawezi kufanya hivyo na nguli huyo Bongo Flava, sababu kubwa ikiwa ni kwamba Zari the Boss Lady kule aliko kuna biashara nyingi ambazo anazifanya. Ni kama nguli huyo Bongo Flava kwamba ni msanii ambaye anafanya muziki akiwa Tanzania, kwa hivyo kwa sasa hawezi kufanya hivyo. Lakini Bi Sandra anasema kwamba anatamani sana kuona kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wanafunga ndoa na kuishi kwa pamoja, kitu ambacho kitampa furaha yeye akiwa karibu na wajukuu zake wawili hawa, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini anasema kwamba sio kwamba anawapendelea wajukuu hao, kwa sababu wengi wanasema kwamba unawapendelea hawa wajukuu na vitu kama hizo, mbona Diamond ana watoto wengine tu, mbona wao huwaposti na vitu kama hizo. Bi Sandra anasema kwamba kila mjukuu ambaye ni mtoto wa Diamond basi anampenda sana kwa sababu ni watoto wa mwanae ambaye ni nguli huyo Bongo Flava Mr Nasibu. Kwa hivyo hana ubaguzi wote ule kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Bwana, kama bado hujasubscribe channel hii ili kuweza kupata story hii na nyingine zaidi, basi gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili andikwe subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, nimepitia baadhi ya maoni mengi hapa baada ya Diamond kuweza kuposti hiyo posti ya video 4 hivi akiwa ameandika ujumbe na kumtag Mama Dangote akisema kwamba waambiwa wajukuu zako wakae mbali, wasijaribu kabisa kushindana na mie kwenye kudansi hizi ama piano, kuishi South isiwe tabu. Akamtagi Princess Tiffah na kumtagi Prince Nillan. Kila mmoja ametoa maoni yake katika hili na kila mmoja amezungumzia jinsi ambavyo yeye anafahamu. Kuna huu Dida Shaibu TZ, huyu tunafahamu ni mtangazaji wa Wasafi, ameweka makopakopa na kuweka alama ya moto. Kuna huyu Hakika Ruben, tunafahamu kama ni comedian ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye mitandao, anasema kwani Umeenda bila kutujulisha wenzio. Anasema kwamba Diamond ameondoka na kuelekea kule Afrika ya Kusini bila kuwajulisha Watanzania. Kuna huyu anaitwa Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi FM, lakini pia amekuwa akifanya vizuri sana katika utangazaji kwa miaka mingi sana akiwa yuko pale. Clouds ameweka makopakopa na kumtag Diamond na kuandika hiyo na kuweka alama ya moto akiashiria kwamba ni fire, ni fire kweli kweli. Lakini kuna huyu hapa ambaye ni Bisandro anasema kwamba Diamond hawa watoto takuja kushinda tu siku moja kwa sababu uchezaji wao katika upande wa dansi, ijapokuwa ni watoto lakini wanacheza kiukweli kweli, na usipoangalia basi wanakushinda katika masuala ya kucheza na vitu kama hizo. E bwana, baada ya Diamond kwenda kule Afrika Kusini, kila mmoja amezungumza la kwake. Wengi wanasema kwamba alichoenda kukifuata kule Diamond ni kitu gani? Tunafahamu kwamba kwa mwaka huu 2021 Diamond ameenda mara nyingi sana kule Afrika Kusini, na kila anapoenda huwa anakutana na familia yake hii ya watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Hii inafanya watu wengi waamini kwamba Zari pamoja na nguli hiyo Bongo Flava, ikiwa ni mtu na mzazi mwenzake, basi huenda wamerudiana na vitu kama hizo. Story hizi zinaenda viral sana na kila mmoja anaizungumzia kunako mitandao ya kijamii, na sisi kama Zedee Media tunakuletea story hizi kiundani zaidi ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bwana Zari the Boss Lady pia aliweza kuposti klipu za hizi video ambazo na kuweza kuposti kwenye Insta story yake na kuandika maneno yafuatayo. Akaandika, alimtag Diamond, akamtagi mtoto wake ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Akasema kwamba hiyo is the best song kwa sasa kwenye baadhi ya digital platform tofauti tofauti, inafanya vizuri sana. Alichokimaanisha Zari the Boss Lady ni kwamba hii ngoma ambayo Diamond anacheza na watoto wake hapo ni ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana na inazidi kuteka hisia za watu wengi sana, ili kila mmoja azidi kuifahamu kiundani zaidi. Bwana, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu Zari the Boss Lady amekuwa akimsupport mzee mzima Diamond katika vitu vyake vingi ambavyo anavifanya. Kwa hivyo hata siku ya leo Diamond baada ya kukutana na familia yake hii na kuweza kushare na Watanzania kwamba amekutana nayo, kila mmoja amefurahia sana na kusema kwamba tunakubali na kufurahia sana uwepo wenu nyie wawili mkiwa karibu, basi sisi tunafurahia sana tena kinoma noma. Bwana, katika hilo una maoni gani? Una uwezo mkubwa sana kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Uniambie una maoni gani? Unazungumziaje safari ya Diamond na kwenda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kuwa na familia yake, lakini pia kingine ni kuweza kushoot video ya nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Iyo, ambayo audio ilitoka siku kadhaa zilizopita na imekuwa ikifanya vizuri sana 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 huko kwenye mitandao ya kijamii na kwenye baadhi ya digital platform tofauti tofauti imekuwa ikishika nambari moja. Kwa hivyo una uwezo kutoa maoni yako kuniambia unaonaje hiki kitu ambacho Diamond anakifanya, lakini pia kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Toa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na story kali kutoka hapa Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.